Camp kesho kwa ajili ya mechi mbili za qualify AFCON na Ethiopia ambayo itachezwa Congo, na tutakuja kumalizia mechi yetu na Guinea, mechi ambazo zitatupa nafasi ya kwenda AFCON, na matarajio yangu kwamba inshallah tuta qualify. Okay, Aishi Manula Simba, Zuberi Foba Azam, Metacha Mnata Singida, Lusajo Mwaikenda Azam, Shomari Kapombe Simba, Mohamed Hussein Simba, Pascal Msindo Azam, David Bryson JKT, Ibrahim Hamadi Yanga, Dickson Job Yanga, Mohamed Ame Mashujaa, Abdulrazak Hamza Simba, Adolf Mtasingwa Azam, Novatius Dismas Kotzep Uturuki, Habibu Alidi Singida, Mudathir Yahya Yanga, Faisal Salum Azam, Mbwana Samatta POK FC Uturuki, Clement Mzize Yanga, Kibu Dennis Simba, Simon Msuva Altaraba Iraq, Idi Nado Azam, Ismail Mgunda Mashujaa, Abdulkasim Kiswanya huyu anatoka Azam under 20, Christian Kachwele Vancouver na Nasoro Sadun Azam. Kwa hivyo hao ndio wachezaji 26 ambao tutaingia camp kesho. Maliza.
Kocha
Okay, mimi nafikiri national team all the time nasema ni timu ya watu wote, sio ya Watanzania wote. Hata wewe ungekuwa unacheza vizuri, una deserve kucheza national team. Na tunachagua timu kulingana na performance ya wachezaji. So ukitizama Kapombe kwa mechi tano sita hizi, consistency yake, performance iko juu, sio? That's why he deserved kuja kwenye national team. Kwa hivyo na tumejaribu kuangalia wale wachezaji ambao wanahisi wakacompete kwa wakati huu kwenye performance zao. Nafikiri ndio kitu cha muhimu ambacho unaangalia wakati unachagua national team, sio? Umezungumzia Hamza. Hamza, yes, tunajua kama injury, lakini bahati nzuri tumezungumza na madokta timu ya taifa, madokta klabu yao, na anaendelea na personal yeye mwenyewe kwa sababu nafikiri alikuwa na injury ndogo tu, na naamini kwamba alikuwa anafanya mazoezi na anaendelea vizuri. Tutakuwa na muda wa siku 6. Kwa hiyo katika performance yake tutajaribu ku increase performance yake na naamini atakuwa better.
Swali lingine?
Nafikiri katika makipa ambao wana clean sheet nzuri na yeye yumo mmoja wapo. So he deserve that. Na Aishi tumeangalia na mwendelezo mzuri. Of course alikuwa hayuko katika kucheza muda mrefu, lakini amerudi alicheza mechi mbili hizi za CHAN, si ndio? Kwa hivyo performance yake kidogo naona iko vizuri, sio? Iko vizuri. Tunahitaji experience player katika position hiyo kulinganisha na mechi ambazo zilizopita, na naamini kwamba atakuwa msaada mkubwa kwenye hizi mechi mbili zinazofuata.
Swali lingine? Nije upande huu, tuende huko.
Safi kabisa. Tunajaribu kupusha katika phase ambayo ni ngumu kwenye mpira, moja hiyo ni attacking zone, sio? Kwa hivyo tunaangalia performance ya wachezaji wanavyocheza kwenye vilabu. Ukiangalia most of the wachezaji ambao tumewaita wanafanya vizuri kwenye vilabu vyao, na ndio kigezo cha kwanza cha kumuita mchezaji, sio? So tumejaribu kuangalia kwa ukubwa wake wachezaji ambao wana perform kwa wiki mbili tatu kwenye timu zao, na naamini hao ndio wachezaji ambao wako vizuri kwa kwenye phase ya ushambuliaji kwa sasa. Sio?
Coach, licha ya kuwa kutangaza kikosi kama mwalimu sasa, dira ya Tanzania ipo mikononi mwako kwa michezo miwili. Kama Hemed Morocco, tunaingia vipi katika michezo miwili?
Tunaenda qualify kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Shomari.
Na kocha samani huenda pengine na.
In football huwezi kuweka kila kitu open kwa society. Wapo wachezaji ambao wanahakikisha wanafanya vizuri, lakini kwenye una mchanganuo mwingi, sio? Na sababu nyingine zinakuwa personal zetu wenyewe tu. Lakini mimi nafikiri tunajaribu kuangalia vitu vingi mpaka mtu anafika kwenye national team. Kwa hivyo Swala la kwamba Haji Mnoga anafanya vizuri, sio peke yake, wapo wengi tu, sio? Kwa hivyo itakapokuwa wakati sahihi wa kuja atakuja tu, wala haina shida.
Swali lingine?
Mimi nafikiri wadau wana nafasi ya kuchangia, sio? Lakini wako ambao wako positive na wako ambao wako negative, lakini mimi naangalia zaidi performance ya wachezaji, sio? Of course Kapombe alikuwa ako nje na ameweza kuonesha vizuri katika kipindi hichi cha karibuni. Same Msuva alikuwa hana timu, amepata timu na anafanya vizuri kule. Kitu ambacho na follow up wachezaji wote, mimi naangalia wachezaji wote, sio? Na simtizami nani kwa nani. Kwa hivyo unapo performance una deserve kuja hapa. Hilo la kwanza. Mimi nafikiri kila mchezaji ambaye ana performance ana deserve kuja kwenye national team. Lakini mimi nafikiri tunaendelea kuprogress ukitizama national team ambapo inaendelea siku baada ya siku, sio? Kwa hivyo tunapambana kuhakikisha kwamba tunajaribu kuwapa Watanzania kile ambacho wanakosa kwa muda mrefu, sio? Na naamini kwamba football is a project, yeah? Kuna time mimi naamini tutafika pale ambapo Watanzania wanataka tufike, na sio muda mrefu. Siamini kwamba tufanye vizuri katika ardhi yetu ya nyumbani, sio? Mimi naamini tunafanya vizuri ukilinganisha mechi zilopita. Kuna upepo fulani tu upo na ndo ambao unatusukuma. Kwa hivyo mpira unacheza popote pale, doesn't matter wapi unacheza, inategemea performance na una aina wachezaji ambao una kama ambavyo umesema mwanzo, tuna kikosi kizuri na naamini tunaweza tukapata matokeo popote. So kwanza nataka kufocus mechi ambayo inatangulia na Ethiopia, ndio mechi ambayo itatupa mwanga kama tunaweza tukaenda au no. Kwa hivyo tuna focus mechi ambayo inaenda kucheza wewe, lakini vile vile tunaitizama kwa kiasi kikubwa mechi ambayo itabaki nyumbani. Kama ambavyo nimesema mapema kwamba tutaenda kupambana kuhakikisha hizi mechi mbili tunapata matokeo ili tuweze kufuzu kwenda AFCON.
Asante za mchana kocha.
Safi kabisa.
Mimi naitwa Juma Mohamed kutoka Channel 10.
Kwamba tuna kikosi kizuri na kinaweza kupata matokeo popote ambapo tunaenda kucheza, sio? Na ndio maana tumeweza kuwaita na naamini kwamba tutafanikiwa.
Naitwa Hassan Hamza.
Lazima tushinde hizi mechi zetu mbili. So, kwa hivyo tunajaribu kuhakikisha kwamba tunakuwa na sharpness ya attacking katika ili tuweze kupata matokeo.
Kocha.